Mie minaichika kama tuliua mutu, mais haiko mie njo nilimuua. Mwenye alimuua ni njo huyu hapa niko naye.
Mtu gani?
Njo huyu hapa.
Mtu gani mwenye muliua?
Eh?
Mtu gani mwenye muliua?
Ni journaliste.
Karibuni wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa channel yako hii Kuna Nini News. Ninawakaribisha kufata matukio ya leo hii Jumatatu ya tarehe Septemba 30 mwaka wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Majambazi waliomuua mratibu wa Radio Maria mjini Goma wamekamatwa. Nao wakiri na kukubali walipewa dola 5 peke yake kwa kuweza kutekeleza mauaji hayo. Kweli dunia ina mambo, ila ya DRC yatisha. Mkoani Ituri, pikipiki moja yaporwa na watu wanaotuhumiwa kuwa wapiganaji wa Codeco. Nayo mashirika ya kiraia ya Largu yaomba serikali kuingilia kati ili pikipiki ionekane. Mjini Butembo, mifupa ya watu waliozikwa kwenye makaburi ya zamani ya Mutiri yaweza kufukuliwa. Kulikoni? Na huko mjini Kinshasa, Bwana Jean Pierre Kambila aliyekuwa naibu kiongozi wa ofisi ya rais mstaafu Joseph Kabila akutwa maiti ndani ya chumba cha hoteli moja mjini humo. Msikilizaji wetu pia mtazamaji wa Kuna Nini News, usibanduke. Andamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ninaye waandalia habari leo ni mimi Mseke Dide, ambaye nimekuomba utege sikio. Tuanze habari zetu za Jumatatu leo tarehe 30 mwezi Septemba mwaka wa 2024 na habari za masikitiko makubwa. Masikitiko makubwa ni kwamba pamoja na kusikia kwamba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upendo kati ya binadamu hauko tena, wala uchungu wa maisha ya mwengine haupo, nacho kifo cha mtu hakina thamani tena, nayo mauaji yachukuliwa kama vile mambo ya kawaida. Lakini cha ajabu, uhai wa mkongomani hauna thamani tena. Kwa nini kusema hayo? Habari tulizozipata tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huu 2024, ambayo ni siku ya Jumatatu leo hii, imeripotiwa kuwa watuhumiwa wa kifo cha Bwana Edmond Bahati ambaye alikuwa mratibu wa Radio Maria waliweza kukamatwa na kupelekwa na idara ya ujasusi wa mkoa wa 34 wa kijeshi hadi kwenye ofisi ya meya wa jiji la Goma kuwaonyesha kwa umma. Hao wanatajwa kuwa ni watu wawili, nao wamesemeka kuwa waliweza kukiri na kuthibitisha kwamba ni wao waliomuua maskini wa watu kutokana na mzozo ulioko. Lakini mzozo huo hadi sasa channel hii yako Kuna Nini News haikupata mafanikio ya kufahamu ikiwa ni mzozo wa aina gani, bila kutaja ni mzozo wa aina gani. Na ikiwa haitoshi, habari zaendelea kudokeza kwamba wale waliomuua wamesema waliweza kupewa dola 5 pekee ili waweze kumuua. Je, ni kweli? Dola 5 pekee waliweza kumpiga risasi kwa sababu ya dola 5. Dola 5 walipewa kwa ajili ya kutekeleza mauaji hayo.
Mie minaichika kama tuliua mutu, mais haiko mie njo nilimuua. Mwenye alimuua ni njo huyu hapa niko naye.
Mtu gani?
Njo huyu hapa.
Mtu gani mwenye muliua?
Eh?
Mtu gani mwenye muliua?
Ni journaliste.
Bilikuwa juu muparvenir kumuua?
Ha.
Mulifanya mbinu gani juu ya kumuua na mulimuua juu ya nini?
Mbo juu ya maconflits, manake mie sijue, unjo anajua. Donc juu ma conflit mie sijue, donc tumerafikiana tu naye tu hapa sasa hivi hatuyamaliza hata na 3 jours.
Manake wewe alikutafuta juu ya kumsaidia?
Donc alinitafuta juu batubane mie naye.
Juu wabane wewe naye?
Juu batubane.
Haukukuwa siku aliua?
Mbo si, donc alikuwa nikamata kwetu asikuwa niende nikuze kachupa hapa chini. Nikasema chunga basi nikuye. Ali njoo niko namwambia umu njo mwenyewe mimi nakumiaka kuya tuingie umu. Yeye ananibeba wapi? Ananibeba kule chini. Kumbe niko naenda winda ule journaliste wa watu.
Sasa yenye
Ninyi ni wakaaji wa wapi? Wewe unafanyaga nini?
Mie mimi natumika ma 3 pine, ba ma 3 pine wote wananijua hapa Mkibabi.
Sasa ukajiretrouver fasi ya kifo hayo.
Manake wewe ndio ulikuwa éclaireur wa ku wewe ndio ulikuwa unajua ule journaliste, wewe ndio ulikuwa unamfile.
Hapana, mwenye alikuwa anamjua njoo na mwenye anajua ma conflit zake naye njoo huyu tu niko naye hapa. Mimi hakuna.
Tutokapo na habari za Goma ambazo ni za huzuni, mji wa Goma ambao ndiyo maskani makuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, tuingie kwenye mji wa kibiashara wa Butembo unaopatikana kwenye takriban kilomita 350 kaskazini mwa mji wa Goma wenyewe. Jijini Butembo, watu waliokuwa wakichimba udongo wa kutengeneza matofali wamefukua mifupa ya watu waliokufa kwenye makaburi ya zamani ya Mutiri. Sababu ni kwamba huenda kutokana na muda wa kupatumia kinyume na makaburi ulikuwa bado haujaenea. Kweli au uongo? Tuliweza kufanya mawasiliano na kiongozi wa mashirika ya kiraia ndani ya manispaa ya Bulengera, Bwana John Kameta, ambaye alikuwa na haya ya kutueleza kuhusu jinsi gani mifupa ya watu waliozikwa kwenye makaburi ya zamani ya Mutiri mifupa yao imeonekana nje. Bwana John Kameta, tupe habari.
Kunako quartier de l'Evêché kuliweza kupatikana wale ambao wanatengeneza brick waliweza kukutana mifupa ya mtu ambaye alizikwa mwa hiyo Kimbaseke ya Mutiri, na ni watu wafanyakazi wa kanisa ya ERA ndio waliweza kuona hiyo mifupa atuka forme zote za mtu, na iliweza kutusikitisha sisi kama shirika la raia kunako komine ya Bulengera. Kwa hiyo tuliweza sisi kama shirika la raia tunaita wakubwa waweze kuona na kuheshimisha muda ambayo sheria inaomba kusudi kile ile ambayo ni Kimbaseke iweze kupanwa kwa wale ambao wanapasha hitaji kufanya kazi fulani fulani mwa hiyo eneo. Na kwa hiyo tunaita vraiment wakubwa kuweza kujiimpliquer na kuweza kuona nini ya kufanya kusudi wale ambao wametuacha waweze kuheshimishwa, paske wakati watu wanaweza, mtu anazikwa hayafanya hata miaka fulani, hiyo cimetière wala Kimbaseke wanaipana kwa watu ambao watajenga manyumba, ambao watafanya sijui makazi mbalimbali. Hiyo inakuwa alama ya kuonesha kama hatuheshimishe na kuheshimia watu ambao wameweza kututangulia. Bwana journalist.
Baada ya kusikiliza habari za kufukuliwa kwa mifupa ya watu waliokufa zamani huko Butembo na kuzikwa kwenye kaburi ya zamani ya Mutiri ndani ya mji huo wa kibiashara, basi twende huko Ituri, nafasi ambako Jumatatu hii ya tarehe Septemba 30 pikipiki moja iliweza kuporwa na watu wanaotuhumiwa kuwa wapiganaji wa Codeco, wala haijulikani wapi pikipiki hiyo ilipelekwa. Aliweza kusema hayo Bwana Mambo Jean de Dieu wa mashirika ya kiraia wa Largu, anayetoa mwito kwa wakuu viongozi wa serikali kufanya chini juu ili pikipiki hiyo ionekane, kama anavyoongea hapa kwa lugha ya Kifaransa.
La tracasserie et la provocation se fait à Masumbuko du jour au jour. Aujourd'hui, lundi, le 30 septembre 2024, une moto de taximen Nozi de Largo de groupement Buku de chefferie de Bahema Nord La moto pillée par les miliciens de Codeco de Masumbuko à 14 heures au centre de Masumbuko, groupement Masumbuko, secteur Tats. Ainsi, nous demandons au chef de groupement Masumbuko et au chef du secteur Tats de bien vouloir faire toute recherche pour remettre la moto de ces taximens. Coordonnateur de la société civile de la chefferie de Bahema Nord, Mambo Lonjiringa Jean Dedi.
Na hatimaye tujielekeze huko mjini Kinshasa, nafasi ambako naibu kiongozi wa ofisi aliyekuwa naibu kiongozi wa ofisi ya rais mstaafu Joseph Kabila, Bwana Jean Pierre Kambila hayuko tena duniani. Huyu aliweza kukutwa maiti ndani ya chumba moja cha hoteli ndani ya manispaa ya Kasavubu jioni mwa Jumapili ya tarehe Septemba 29 mwaka huu wa 2024 apatao saa 1 za usiku. Ila kabla tuingie studioni tulikuwa bado hatujafanyikiwa kujua sababu za kifo chake au kupata maelezo yoyote ya kina. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, na uliye mpendelevu wa channel yako hii Kuna Nini News, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimeweza kukuandalia siku ya tarehe Septemba 30 mwaka huu wa 2024. Kile nitakachokuomba ni usiweze kubanduka kabla hauja subscribe, yaani kujiabonner kwa lugha la Kifaransa, na usikose vile vile kushare kwa wengine, yaani kupartager. Itaweza kutupelekea sisi kuja na kishindo zaidi na kukuletea habari mpya kesho. Usisahau vile vile kuacha comment yako ili kesho tuje na mapya tena. Mlikuwa nami Mseke Dide, ninaye kuomba uendelee kuipenda channel yako hii ambayo imekupa habari zilizo sahihi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nimewahaga nikisema kwaherini.